Hii ni Washington Bureau. Wiki hii ninakukaribisha. Jina langu naitwa Idi Ligongo. Mapambano ya Marekani dhidi ya Russia katika vita vya Ukraine yanaongezeka kwa kiwango kikubwa baada ya baraza la wawakilishi la Marekani Jumanne kupitisha dola bilioni 40 za msaada mpya wa kijeshi na kibinadamu kwa Ukraine. Na hapa Harrison Kamau anatupa ripoti kamili.
Wawakilishi wa Marekani waliamua kuongeza nguvu kwa maombi ya awali ya Rais Joe Biden ya kutaka uungwaji mkono kutoka pande zote za bunge ili kukabiliana na uvamizi unaosababisha umwagikaji damu wa Rais wa Russia Vladimir Putin nchini Ukraine. Awali Rais Biden alieleza kwamba gharama ya kukabiliana na Russia nchini Ukraine ni kubwa, lakini lazima hilo lifanyike.
Cost of the fight.
Gharama ya vita sio ndogo, lakini kunyenyekea ubeberu na uchokozi ni ghali zaidi. Ndio maana tunaendelea na hili.
Akiweka bayana umuhimu wa kupitishwa kwa fedha hizo za msaada wa kijeshi na kibinadamu, Spika wa Baraza la Wawakilishi Nancy Pelosi alisema ni muhimu kwa wawakilishi kukabiliana na uvamizi wa Russia.
As Putin desperately accelerates his campaign of horror.
Wakati Rais Putin akiongeza kasi ya kampeni yake mbaya, ndugu Spika, unyama unaofanyika Ukraine haupaswi kusubiri wakati. Ndio maana tumefarijika kusikia tunaweza kuendelea kwa haraka na mswada ili upite kwenye Seneti na dawati la Rais ili msaada uwafikie watu wa Ukraine na Ulaya Mashariki.
Kupitishwa kwa fedha hizo kunaongeza juhudi za Rais Biden kwa kupatiwa dola bilioni 7 zaidi ikilinganishwa na kile alichokiomba mwezi Aprili na kuongeza msaada utakaogawanywa kati ya msaada wa kijeshi na kibinadamu.
Wiki hii vile vile Rais wa Marekani Joe Biden alisaini sheria kuhusu Ukraine akifufua programu ya kipindi cha vita vya pili vya dunia ambavyo itaiwezesha Ukraine kuomba silaha ili kuzima uvamizi wa Russia. Muswada huo ulipitishwa kwa kuungwa mkono na pande zote sawa na muswada uliopitishwa mwaka 1941 uliosaidia Marekani na washirika wake kupambana na utawala wa Ujerumani wa wakati huo wa Unazi.
Welcome to Fort Wainwright.
Leo wanajeshi wamekuja hapa kujifunza namna ya kujiokoa na kupambana na hali ya baridi ya Arctic. Kabla ya vita vya pili vya dunia, kambi hii ilikuwa ni ndogo na iliyo ndani ya kufahamika kama Lad Field. Baada ya washirika walipokwenda vitani kusimamisha uchokozi mbaya wa kijeshi wa Ujerumani, bunge mwaka 1941 lilipitisha sheria ya Lend-Lease ili kupeleka misaada ya kijeshi na silaha kwa Russia na mataifa mengine kupambana na Ujerumani na nguvu yake iliyozidi. Kambi hii ya Lad Field ilikuwa ni kituo cha mwisho cha usambazaji katika programu hiyo. Kuanzia mwaka 1941 mpaka 1945, Wamarekani walikabidhi karibu ndege 8,000 kwa marubani wa Kirashia kwenda Russia. Dakika chache tu kutoka hapa kwa mwendo wa gari, katikati ya Fairbanks kuna kumbukumbu ya ushirikiano wa kijeshi baina ya Russia na Marekani. Lakini leo ushirikiano huo unaonekana kama historia ya kale. Russia sasa ndiyo mchokozi wa Ulaya na uvamizi wake mbaya wa Ukraine ambao umeshutumiwa sana karibu na dunia nzima. Seneta kutoka Alaska Dan Sullivan, ambaye ni mjumbe wa kamati ya Senate ya huduma ya silaha, alitembelea eneo hilo la kumbukumbu na kuzungumzia kuhusu mswada mpya wa Lend-Lease.
There's a couple great quotes on this statue, but it talks about Winston Churchill saying that American
Kuna nukuu nzuri katika kumbukumbu hii, lakini inazungumzia kuhusu Winston Churchill akisema kwamba sekta ya viwanda Marekani ndio ilikuwa chachu ya ushindi wa vita huko Ulaya. Tumepitisha aina nyingi ya program kama vile Lend Lease, ikiwa na lengo la kufikisha vifaa vya Marekani kwa haraka iwezekanavyo hadi Ukraine ili kupambana na Russia. Kwa hiyo ina vipengele 180 ya mpango mzima wa Lend Lease, lakini ukweli ni kwamba Russia kwa sasa ndio mlengwa.
But obviously Russia is now the target, not the beneficiary.
Marekani mpaka sasa imeshatoa silaha zenye thamani ya dola bilioni 4 pamoja na vifaa kwenda Ukraine toka Russia ilivyoanza uvamizi wake Februari 24, na Rais Joe Biden amelisihi bunge kupitisha dola bilioni 33 za fedha zaidi kwa ajili ya Ukraine mpaka mwezi Septemba.
Shukran sana kwa kuwa nasi katika Washington Bureau kwa wiki hii. Mimi naitwa Idi Ligongo. Shukrani zangu za dhati kabisa kwako wewe kwa kuweza kuwa nasi, na usikose kuwa nasi wiki ijayo katika sehemu nyingine ya Washington Bureau.